Ati alitumia simu yako.
Charlene.
Si yeye. Babe, huyu Sarif. Hadi ukasema ushamnyoa nywele before it's too late. Ati ndio mtoto akizaliwa mkuwa tunafanana. Babe, after umenyoa nywele ulipeleka wapi?
Mi nikikunyoa nywele nilienda nikazitupa in the toilet.
Wapi? Babe, si hapo umesema umepeleka kwa mganga.
Mi ila najua mganga. Mi sijui mganga actually.
Babe, nani mlikuwa mnachat naye unasema umepeleka kwa mganga?
Mi sijakupeleka kwa mganga.
Hey, babe, acha kunibeba ufara. Usinibebe ufara hapa.
Mi sikubeba ufala.
Ati unataka mwende kwa mganga lini? Babe. Hey, nywele zangu ulipeleka wapi?
Sina kwambia nywele nilitupa kwa choo. Nilikumaliza nikazitupa kwa choo.
Kwa sure hadi mimba yenye uko nayo ni yangu.
Yeah, si ni yako.
Ambao hapo unasema mtoto atoke akifanana na mimi ukipeleka kwa mganga.
Mi sijui mganga.
Babe, sielewi hapo unamaanisha ni nywele zangu ulipeleka wapi?
Kwenda kutafuta mwanaume mwingine, unaona sasa hiyo si vizuri. Na hata sasa mpaka John mwenyewe anajua.
John hakuwahi kuambia.
Hajai niambia.
John anasema waliagree na John aende ajaribu huko nje kama atafanikiwa, na ni ukweli ashafanikiwa. John hakuwahi kuambia wametafuta solution wakakosa, ndo wakafikia hii point ya ku
Hajawahi niambia na sijawahi sikia. Hii hata ni maneno mgeni kwangu, kwa sababu mimi sijai kutana na maneno kama hiyo kutoka kwa John, na mimi mwenyewe najua kijana wangu ako sawa, so sijui Nana anasema nini, sielewi hata kidogo.
So ilifika hiyo point nikapata ujauzito wa huyo Ken. Ndio nikaenda pia nikaambia Ken that mi niko na mimba yake. So Ken akaniambia like, sasa juu kuna mimba yangu unataka sasa mtoto like tutamfanyia aje? Juu huyu mtoto maybe tuseme atoke kama anafanana kama mimi, what will happen to you? So tukajaribu kufind the solution mi na Ken.
Solution gani?
Sasa mama ndo naelezea. Tuka found the solution mi na Ken. Ken akaniambia the only solution kenye tunafanya, enda unyoe bwana wako sehemu za siri hizo, ni mnyoe hizo nywele za sehemu za siri. Mi nikaenda, bwanangu like alikuwa na, ni kitu normal tumezoea kufanya, so mi nikaenda nikamnyoa, lakini hizo nywele sikuchukua, nikaenda nikatupa. Nilichukua
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ma, nimekuita hapa juu ya vitu mingi na sikuwa nataka uzisikilie huko kwa social media, kwa maongezi ya watu ama nini. So kuna time tulikuja na John home, I hope kama una remember. Tukakwambia like tunatamani pia sisi kuwa na tunatamani kuwa na mtoto, si ndio? And we thank God, maombi yako ilitusaidia sana. And niko na mimba ya two month, but nilikuwa nimepanga kukwambia tu mpaka ifike 6 month.
Kwa nini hukuja kuniambia mapema?
Sasa mama, ndio tulikuwa nataka ikuwa ni surprise to you, unaona? Ikuwe pia ufurahie, yani ikuwe surprise.
Ikuwe ni surprise na si ungeniambia mapema ndio nikae nikijua hii maneno.
Mom. Kwani kufanyia mtu surprise ni shida mom?
Kwani sasa si hata na mambo na surprise na ungeniambia mapema ndio nijipange. Juu mzazi na yeye anafaa kuambiwa vitu mapema ndio ajipange. Sasa ukinyamaza nitajua aje? Nitajua aje ulishapata mimba?
Haikuwa kunyamaza mom. Ndio tulikuwa tumepanga tukuambie, unaona? Sasa kupanga kwetu ni kile tukuje tukuambie, sasa ndio maana nikakwambia leo. Nini nikwambia leo?
Endelea.
Ndio sikatai ati nina huo ujauzito, but there is some things came.
Si uongee, kwani umeniita hapa na uongei? Na venye nimeacha kazi nyingi zangu na nimeacha hata mboga, nikaacha hata manguo sijafua na uongei. Kwani Nana umeniita hapa na uongei? Kwani ni kitu gani hii unaficha hutaki kunielezea? Nielezee maneno yote, mimi ni mama yako na ndio maana umeniita. Si unielezee hii maneno ndio pia na mimi nielewe. Kwani kuna shida?
Siwezi sema ati shida iko. Yeah. Mimi na John tumekuwa like
Wacha kunyamaza, nielezee hii maneno ndio na mimi niishike. Kwa sababu umeniita, niambie hii maneno. Kwa sababu sasa ukinyamaza nitajua aje? Hata wacha nikuulize, miezi 2 na hujai niambia, hata kunitafuta unipigie simu niambie ulishapata mimba. Like, ni kama kitu unaficha ama?
Kuna kizungumkuti iliendelea baina yangu na John. So mimi na John, one of us, sijui kama ni mimi niko na shida ama ni John ako na shida. So one of us tulipangana na John siku moja. Sasa acha mama nikwambie ukweli. Tulipangana na John siku moja.
Mkapanga nini? Hiyo maana hutaki kuelezea.
Sasa ndio mama naelezea.
Hapana, nielezee maneno. Umeniita hapa ndio na mimi nijue. Nielezee ndio nijue. Nana, si uongee, kwani uongei? Ongea uniambie maneno nishike.
Ndio nataka kuelezea sasa the story, ndio maana nimekuita hapa mama. Sasa nikuelezee mbona nimekuita hapa. Mimi na kijana wako sijui, mimi na kijana wako tulipangana naye kwa nyumba. Kijana wako hawezi produce,
Kuproduce unamaanisha nini?
hawezi zalisha.
Haizi zalisha? Wewe ulijua aje?
Juu mama tumekaa naye for 3 years kwa ndoa. Sijaipa like hajainipea mimba, unaona? So
Hiyo sio shida, kwa sababu mtu hukaa na unamvumilia mpaka siku ile Mungu atatatua. Kwa sababu mimi nimejaribu hata kuwaombea, tunaomba na pamoja na nyinyi. Kwa hivyo huwezi kuwa ati uko na haraka ama ukuwe ati unasema ati yeye hawezi zalisha.
Mam, nilikuwa na haraka juu mimi marafiki wangu wote ambao tumesoma nao wana watoto, mimi mwenyewe niko tu hivyo natembea, sina mtoto.
Siku za Mungu mtu hakuangi na haraka.
Mam, miaka 3 surely.
Wakati wa Mungu kukubariki ni moja tu. Huwezi kuwa ati unaharakisha.
Mam, miaka 3 bila kama mtoto.
Maneno ya Mungu inaendanga polepole.
Na wengi marafiki wangu wanakuja hapo wanaolewa in 3 months wamepata mimba, alafu sasa mama una expect mimi nifanye. So John, tukakaa na John chini. John akaniambia kenye tunaweza fanya, wewe ndio utafute mwanaume
Ati wa kufanya nini?
anipee mimba.
Oi Ngai, mwanaume sio kwa hivyo mimba hata sio ya kijana yangu, ni ya mwanaume mwingine.
Mam, ni John ndo alitoa hiyo nini mwongozi.
Hapana, hiyo iwezekani. Ati
Ni John ndo alitoa hiyo mwongozi juu alisema pia hataki hizo maaibu, so akatoa those options, niende nitafute mwanaume. So nikaenda nikatafuta mwanaume.
Sasa hizi ni mambo gani? Ukaenda ukatafuta mwanaume mwingine ndio akupee mimba? Kwani kijana wangu hawezi kupea wewe mimba? Hii maneno haiwezekani, kwa sababu hiyo maneno hapana. Kijana wangu ukaenda ukatafuta mwanaume mwingine, John mwenyewe ako wapi?
Mam, si bado, ngoja nielezee ndio tuulizie John kwanza. So huyo mwanaume tulijuana naye sana, ni mtu tunajuana naye vizuri, akanipa mimba, na huyo mwanaume kwa jina anaitwa Ken. Alinipea mimba. So time niliji
Ken mgani? Wa wapi?
Ilifika hapo lini? Na mlikaa chini mkakubaliana na John? Hiyo haiwezekani.
Eh, mams, ndo nakwambia John mwenyewe alitoa hizo option. Mimi sikuwa na mother, in fact mom, mimi sikuwa nataka hizo options. Ati za kusema mimi nitaenda kulala nje na mwanaume mwingine. Mimi sikuwa nataka, lakini John ndo aliniforce. Alishinda akiniforce akiniambia itabidi tumefanya tu hivi.
Ma'am, nikuulize, kwani kijana wako anakuanga na shida?
Mimi sijawahi sikia, hadi yeye mwenyewe hajawahi niambia.
Juu Nana anasema kijana wako hawezi zalisha, so it means ni yako na shida.
Mimi sijui, sijawahi sikia kwa sababu mimi najua hana shida.
Hajai kuelezea hiyo?
Hajai nielezea hata siku moja.
Nana, na wewe ulijulia wapi bwanako ako na shida? Ulienda hosi kupimwa?
Hatujaienda hosi na John. Sasa mimi sasa tumekaa naye kwa ndoa for 3 years, hajai nipea mimba. Hata kama ni ungechukua option gani?
What if ni family planning zenye ulikuwa unatumia ndio maana?
Mimi sijai tumia hizo ma family planning nini. I have never took this.
So uliconclude ukasema ni yako na shida but hamjapimwa already.
Yeah, mimi niliona ni yako na shida juu mbona mimi I got pregnant.
John wangu hawezi akakuwa na shida.
Na mbona mama basi mimi nikapata mimba?
Labda wewe ndio uko na shida.
Sasa mama, naweza kuwaje niko na shida na yet niko na mimba ya 2 months?
Lakini
2 months na hamjai mwambia.
Mimi hata sijawahi jua, nimesikilia hapa, nimejulia hapa, sijawahi sikia.
So mliagree na bwana utembee nje ushike mimba ndio mkuje msurprise mother in law.
Hiyo haiwezekani.
Yeah, kwanza hizo options zilikuwa za John mwenyewe.
Hiyo haiwezekani.
Yeye mwenyewe ndo alitoa hiyo nini, mimi sikuwa nataka. Because nilikuwa na feel guilty ile na cheat bwanangu aje, unaona? So I was feeling guilty.
Ma'am, ulikuwa unapea huyu msichana pressure ndio akajipata hapa ametoka kwenye ndoa?
Yes. Hapana, mimi sijawahi mpea pressure. Hata kitu nilikuwa namuelezea ama namwambia ni tuende kwa maombi. Tuombe Mungu, siku moja tu Mungu atatenda kitu. So hizi vitu ananiambia hapa hata mimi sielewi. Sijai nini kuwa nimeelewa hizi vitu ananiambia. Unaona? Kwa sababu angekuja tungeongea na tuombe Mungu na amfanikishe. Sasa kwenda kutafuta mwanaume mwingine, unaona sasa hiyo si vizuri. Na hata sasa mpaka John mwenyewe anajua.
John hakuwahi kuambia?
Hajai niambia.
John anasema waliagree na John aende ajaribu huko nje kama atafanikiwa, na ni ukweli ashafanikiwa. John hakuwahi kuambia wametafuta solution wakakosa, ndo wakafikia hii point ya ku
Hajawahi niambia na sijawahi sikia. Hii hata ni maneno mgeni kwangu, kwa sababu mimi sijai kutana na maneno kama hiyo kutoka kwa John. Na mimi mwenyewe najua kijana wangu ako sawa. So sijui Nana anasema nini, sielewi hata kidogo.
So ilifika hiyo point nikapata ujauzito wa huyo Ken. Ndio nikaenda pia nikaambia Ken that mi niko na mimba yake. So Ken akaniambia like, sasa juu kuna mimba yangu unataka sasa mtoto like tutamfanyia aje? Juu huyu mtoto maybe tuseme atoke kama anafanana kama mimi, what will happen to you? So tukajaribu kufind the solution mi na Ken.
Solution gani?
Sasa mama ndo naelezea. Tuka found the solution mi na Ken. Ken akaniambia the only solution kenye tunafanya, enda unyoe bwanako sehemu za siri hizo, ni mnyoe hizo nywele za sehemu za siri. Mi nikaenda, bwanangu like alikuwa na, ni kitu normal tumezoea kufanya, so mi nikaenda nikamnyoa, lakini hizo nywele sikuchukua, nikaenda nikatupa. Nilichukua immediately nilimnyoa nikapelekea Ken.
Na niulize, Ken wanajuana na John?
Hapana.
But bwanako anajua kuna mimba yenye umebeba si yake, si ndio? Msha agree. Mbona hajajua Ken ni nani? Ama yeye anataka tu bora tu ni mtoto. Ana shida na baba ya mtoto?
Mbona ako na shida na baba mtoto.
Naulizaje? John hajui Ken, si ndio? Mtoto shapa, uko na mimba ya Ken already. Hawajuani Ken na John.
Hao watu wanajuana, ni watu washaionana. Na pia bwanangu pia ana shida. Unaona? Ana shida kabisa.
Kwa hivyo pia yeye amekubali huyo John?
Ni agreement Eh.
Amekubali ukuwe na mimba ya mtu mwingine?
Eh, Alikubali.
Hiyo haiwezekani.
Kwanza alifurahia sana. Alifurahia kabisa.
Ama kijana yako anajua nini hawezi pata mtoto?
Mimi sasa siwezi elewa.
Tu
Hajawahi niambia, ya, hajawahi niambia na sijawahi sikia kitu kama hiyo. Na sijawahi patana na mambo kama hiyo ati hawezi zalisha.
Na sasa hizo nywele ulikuwa unapeleka wapi?
Hizo nywele nilipelekea Ken. Na Ken alikuwa anachukua hizo nywele apeleke kwa mganga.
Kwa mganga? Nana, imefika mahali mpaka umefika kwa mganga. Seriously, huwezi kuwa hivyo. Yaani umeacha mambo ya Mungu umeenda kwa mganga. Hebu nielezee hiyo maneno.
Lakini sikufia kwa huyo mganga, mama. Juu Ken alikuwa ananiambia like huyo mganga wake anafaa nini like ngoja, ilifika point tulikuwa tunataka kwenda kwa mganga na Ken, si ndio? But Ken nikaanza, ilikuwa tupeleke hizo nywele zishapelekwa, zilipelekwa on Friday.
Kwa mganga.
Ilikuwa tupeleke na Ken. But Ken akaanza kunipitisha hivi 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 hivi. Ilikuwa ndio nijue hizo nywele ni kweli zimefika kwa huyo mganga. So Ken akaanza kunipeleka hivi hivi. Kumbe immediately vile nilipelekea Ken nywele, yeye alizichukua akazipeleka kwa mganga. So sijui kenye huyo mganga alifanyia, but the only thing naweza jua Ken aliniambia that ili mtoto afanane bwanangu, lazima wewe.
Mimi sasa?
Lazima.
Mimi kama mama yako. Hebu malizia.
Lazima wewe ukufe.
Hapana, haiwezekani. Uende kwa mganga mimi nikufe? Like mimi nikufe? Hapana, haiwezekani.
Na John mwenyewe anajua hii story ya mganga?
Eh, John
Lazima mamake akufe na aka-accept.
Eh, John anajua.
Na akakubali mimi nikufe? Eh, haiwezekani. Huwezi kwenda kwa mganga ati ndio mimi nikufe.
Kwanza John alisema tumezeeka sana.
Mimi sasa ndio nikufe, nikufe tu hivyo? Hapana. Yaani Nana, imefika mahali umeenda hapo kwa mganga kufanya nini? Kwa nini hukuniita tusolve hii maneno mapema? Sasa mimi sasa umeshanipeleka, umenitoa kafara.
Hapana.
Ni kumaanisha hivyo umenitoa kafara. Kwa sababu kama umefika kwa mganga, nini ingine nimegojea, Nana?
Mami, mami, nilifuata options za kijana wako John.
Nana,
Pia John alisema umezeeka sana kwa hii dunia, unafaa utoke.
Hapana.
Hivyo ndo aliniambia.
Hapana.
Na akaniambia like akupendangi, so lazima utoke tu kwa hii dunia ndo maisha yake, maisha yetu iendelee vizuri.
Hii.
Alisema lazima ukufe, hivyo ndo John aliniambia.
Sasa tutarudi tufanye nini kama umefika kwa mganga? Na kama hii maneno umefikisha kwa mganga, tutafanya nini? Eh? Tutaende.
Sasa hapo mama, lazima tujue juu mimi makosa si yangu, makosa ni ya John. Mimi kama angeniambia mimi singefanya hivyo.
Na sasa huyo John mwenyewe ako wapi?
Nilimwacha kwa nyumba.
Mama, nikuulize, wewe na John, uhusiano wako ni wa aina gani? Kuna kitu ushaimfanyia?
Hakuna.
Ndio ifike to a point anataka kutoa sacrifice.
Hakuna kitu nimeshaimfanyia. Mimi hata hii maneno nimesikia ni mgeni kwangu. Kwa sababu mimi John mwenyewe hatujai kosana, hatujai pitana mpaka na bibi yake Nana. Sasa nashindwa hii maneno walifika aje wakakuwa ati wameenda kwa mganga. Hii ni kitu mgeni pia mimi kwangu. Na John mwenyewe hajanielezea, hata sijaisikia.
John ni mtoto wako wa ukweli ama ni umeadopt?
Hapana, ni mtoto wangu wa pili.
Juu kama inafikia mahali hata yeye ana accept ati utolewe kafara. Si unaona kuna kitu?
Sasa hata mimi nimestuka kwa sababu mimi sijaisikia hii maneno. Hii maneno naisikia na nyinyi. Na kwanza pia wewe, kwani wewe pia wewe ni wa kwa mganga? Ama wewe pia wewe ni wa wapi? Umekujia wapi?
Mama, nimekuwa mganga kwa njia gani? Mimi nilipatana na huyu na bwanake wakiwa kwa barabara.
Ukawa advice waende kwa mganga.
Hapana.
Nilifika aje nyinyi mkaenda kwa waganga?
Nilichukua simu ya Nana na hapo ndo tulipata text tukiwa na John. Na John hapo ndo alijulia ukweli ya kwamba nywele wanapeleka kwa mganga. So mi si mganga. Mi niko hapa kusolve vitu juu tulikuwa na wao hiyo kitu ikianza. Na sasa kama inafikia to a point hadi mtoto wako ana accept.
Hata mi nimeshangaa kusikia ati wamefika huko. Hata mi nimeshangaa kwa sababu hata Nana hajawahi niambia. Hata hizo stori za bwanake sijawahi sikia.
Na umejaribu kuongea na John?
John mwenyewe hata tukikutana haniambiangi maneno kama hiyo. Hata hakuna kitu ameshainiambia kuhusu mtoto ama kuhusu kijana mwingine, sijawahi sikia.
Unaweza mpigia simu?
Naweza
Hiyo maneno kutoka kwa mdomo wake.
Sasa tunaweza mpigia simu, lakini hadi hii simu yangu haina credit, hata haya inaisha moto. Hebu mpigie na simu yako tusikie venye hata yeye atasema.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.